Watoto wachanga wote watano wa dereva wa Nakuru nchini Kenya, Simon Ndung'u Kinyajui mwenye umri wa miaka 28 na mke wake Margaret Wangui mwenye umri wa miaka 25 wamefariki dunia kwa mpigo. Habari hizo za kuhuzunisha zilifichuliwa na mbunge wa eneo la Bahati Irene Njoki siku ya leo Alhamisi asubuhi. Na nukuu maneno yake: "Mwisho wa kusikitisha, RIP kwa malaika watano," Njoki alisema kwenye ukurasa wake wa Facebook. Haya yanajiri saa chache baada ya mbunge huyo kuwazawadia wanandoa hao kwa baraka ya kushangaza waliopokea. Na nukuu maneno yake: "Kuzaliwa kwa mtoto siku zote huchukuliwa kuwa baraka kutoka kwa Mungu. Simon Ndung'u na Margaret Wangui walitembelewa kutoka mbinguni baada ya kupokea watoto watano," Njoki alisema siku ya Jumatano. Timu ya mbunge huyo iliwatembelea wanandoa hao hospitalini na kuwatunuku zawadi kemkem baada ya Bi Wangui kujifungua idadi hiyo ya watoto kwa mpigo. Afisa msimamizi wa matibabu wa hospitali ya Nakuru Level 5 Aisha Maina alisema Margaret mwenye umri wa miaka 25 alijiwasilisha katika kituo hicho akiwa mjamzito mnamo Januari 29. Na nukuu kilichozungumzwa: "Alikuja kupitia eneo la wagonjwa nje ya hospitali akiwa hana raha, na walipomchunguza madaktari waligundua kuwa alikuwa na mimba ya watoto wengi," Maina alisema. Alisema mwanamama huyo alilazwa kwa uangalizi kwa sababu alikuwa na ujauzito uliozingirwa na hatari. Maina alisema maumivu haya yalizidi na kuwalazimu madaktari kufanya upasuaji wa dharura ili kuwaokoa mama na watoto. Na nukuu kilichozungumzwa: "Watoto hao walilazwa wakiwa na miezi 6 na ilibidi wawekwe kwenye chupa za watoto ambazo zinafahamika kwa jina la incubator ili waweze kuishi," alisema. Maina alisema watoto hao kuna wasichana wanne na mvulana mmoja, walikuwa na uzito kati ya gramu 500 hadi 650 walipozaliwa. Mama alikuwa katika hali thabiti akisubiriwa kuruhusiwa kurudi nyumbani. Wanandoa hao wana mtoto mwingine wa umri wa miaka 4. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.